Naam, tunaendelea na simulizi hii na kwenda kwa jina la Zena, ikiwa leo ni sehemu ya 7 ya simulizi hii. Nikukumbushe tu kwamba sehemu ya 6 tumeishia pale ambapo Betina amefukuzwa na Dula, lakini pia kwa sasa inaonekana kuwa Dula tayari ameshazama kwenye penzi na Zena. Je, ni kipi ambacho kinafuata katika simulizi hii? Endelea katika sehemu ya 7. Bosi Dula alinishika mkono na kuanza kuniongoza kuingia ndani. Muda huo mapigo ya moyo wangu yalikuwa kasi sana jamani. Mapigo ya moyo yalienda kasi kama nimetoka kukimbizwa vile. Nilifikishwa mpaka kwenye meza ya chakula na nikasogezewa kiti kabisa. Nilibaki nikimwangalia bosi usoni huku nisiamini kuwa ni yeye ndiyo ananifanyia mambo kama haya. Nakuja, alizungumza bosi Dula kisha akaingia jikoni. Baada ya muda mfupi akarudi akiwa amebeba jagi la juisi. Kuna joto sana leo, hivyo tutakunywa juisi, alizungumza bosi Dula huku akinimiminia juisi. Kwa sauti ya upole na utulivu nikazungumza, sisi tunakula huku, vipi kuhusu babu? Da, unamjali sana babu mpaka napata wivu sasa. Bosi Dula alijikuta akiropoka tu, alijistukia na kwa utulivu akasema, babu yupo kwenye mfungo, nafikiri utampikia futari jioni. Sawa. Tulianza kula, lakini macho ya bosi Dula yote yalikuwa kwangu jamani. Kuniangalia kwake kuliniongezea aibu. Nilishindwa kula kwa amani kabisa. Siku mbili zilipita huku nikiishi kwa amani sana na bosi wangu. Alinijali sana kuonesha kila aina ya upendo. Zena mimi nilifanyiwa shopping moja kabambe ya nguo na viatu, lakini pia kwa mara ya kwanza nikapelekwa saluni na kusuka marasta. Mimi kwa kuwa nilikuwa nikiishi kiume, sikuwahi kusuka hata siku moja. Hivyo hivyo ndio ilikuwa mara yangu ya kwanza. Ilikuwa ni majira ya usiku, nilishindwa kulala kabisa. Muda wote nilimwaza bosi Dula, macho yake na tabasamu lake halikuacha kuzunguka kwenye akili yangu. Kuna muda nilijikuta nikijichekea tu mwenyewe. Da, kumbe mapenzi ndivyo yalivyo, mwacheni Betina aliye tu. Baada ya kukosa usingizi, nilitoka chumbani kwangu na kwenda chumbani kwa bosi. Nilifika mpaka kwenye mlango wa chumba chake, kisha nikasita kugonga na kujiambia, Zena, acha ujinga, huyo ni bosi wako. Da, sauti yangu ilinipa uvivu kabisa. Kwa mwendo wa polepole nikatoka na kurudi sebuleni na kujitupa kwenye kochi huku nikijilaumu kwa akili zangu fupi. Mwisho niliamua kuwasha TV na kuweka kimuvi cha love story ambacho niamini kuwa katanipunguzia mawazo ya kijinga. Nyie, movie ndiyo kwanza ilizidi kuharibu mambo. Nilijikuta nikitamani sana kuwa pamoja na bosi Dula. Kwa wakati huo nilisahau maumivu yote ambayo niliyapitia siku ya kwanza. Nikiwa naendelea kuangalia movie na kusisimuka, bosi Dula alifika sebuleni na kuniuliza, na wewe umekosa usingizi kama mimi? Niliguna, maana alinishtua sana, sikusikia hata akiwa anashuka ngazi. Bosi Dula alisogea na kuja kukaa pembeni yangu. Alikaa kwa kutulia sana na macho yake yote ambayo nilikuwa nikiangalia. Naweza kusema kuwa bosi alikuja wakati mbaya bwana. Alikuja wakati ambao watu walikuwa wakifanya yao. Nilijikuta nikiona aibu kabisa na mapigo ya moyo yakaanza kwenda kasi kabisa. Pasipokuwa na woga wala kuzungumza kitu, bosi Dula alishika kiuno changu na kunivutia kwake kisha akanikisi. Kwa kuwa bosi alifanya kipindi ambacho nilikuwa nikihitaji sana, sikupoteza muda bali kumpa ushirikiano. Walai nyie, haya mambo yana raha yake. Nilijikuta nikipata msisimuko wa hali ya juu. Kuna muda sasa nilikuwa naongea lugha ambazo hata mimi sikuwa nikizielewa. Katika moja na mbili, hatimaye mimi na bosi wangu tukapinduka kwa mara ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa ni bahati mbaya, lakini hii ya pili tulitaka wenyewe. Kama kawaida, baada ya kumaliza ni aibu tu ndio zinashika nafasi yake. Nilijikuta nikishindwa kabisa kumwangalia bosi Dula. Nikiwa naendelea kujishikashika kwa aibu, bosi Dula akaninyanyua na kwa mwendo wa kiume akapanda ngazi kuelekea ndani kwake. Tulipofika tu mlangoni, nilitaka kuzungumza kitu lakini bosi akanizuia. Ah, mimi ni nani nikatae? Jamani eh? Kamoyo ndio kameanza kufanya kazi hivyo. Mie nafanyaje jamani? Tuliingia na moja kwa moja tukaingia mpaka bafuni na kwa mahaba mazito akaanza kuniogesha. Nyie tomboys, Hebu tokeni huko mliko, kuna raha mnazikosa huku. Kuna muda nilikuwa naona mbona kama nilichelewa kuzijua raha hizi. Bwana, wazinzi ni wazinzi tu. Hatukuishia tu kuoga, bali tulipinduka tena huko huko bafuni. Hatimaye siku nyingine ilishika nafasi yake na niliamka nikiwa kwenye kitanda cha bosi wangu. Kwa kuwa mimi ndio nilikuwa wa kwanza kuamka, haraka nikatoka nje na kwenda kufanya shughuli zangu nyingine. Jamani, penzi la bosi Dula ndio lilianza kwa staili hiyo, na nisiwe mwongo, nilifurahia sana penzi langu la kwanza. Unajua kuna muda unaenjoy mpaka unataka kuisimulia dunia nzima. Mwanzo bosi Dula alisema tufanye kisiri siri, lakini alishindwa kabisa na kuanza kunikisi mbele ya babu pale tu ninapoenda kumpokea mizigo pindi anapotoka kazini. Babu hakuacha kuwa mshauri mzuri sana kwa upande wangu. Ikiwa ni siku yangu ya kuzaliwa, nimekaa nyumbani sina hili wala lile. Bosi Dula aliweza kurudi akiwa na zawadi kedekede, na katika zawadi zote, zawadi ya simu ndiyo ilinikosha zaidi. Nilikuwa na simu kubwa lakini haikuwa nzuri kama hiyo ambayo nimenunuliwa na bebi. Tulifanya kasherehe ketu kadogo kabisa cha watu watatu, yaani mimi, babu na bosi Dula. Tukiwa bizi na kusherekea, ghafla akaingia Betina akiwa na shoga zake wawili, na waliingia kishari sana. Betina akiwa na hasira moja kwa moja akasogelea keki yangu na kuipiga teke. Nyie macho alinitoka na kwa hasira nikamsogelea Betina. Umefurahi eh? Nilimuuliza kwa sauti yenye huruma sana. Mbwa mmoja wewe, unafikiri unaweza kuniibia mwanaume wangu kirahisi? Zena, mimi siachii kirahisi sawa? Mimi na mwanaume wangu tunapendana sawa? Wewe chezewa na ukimaliza kwenda. Niliona sasa huyu mbwa ananizoea. Nilichofanya ni kumtwanga kichwa kimoja cha pua na kumfanya aanze kutokwa na damu puani. Tukio hilo lilimshtua kila mtu, maana pigo hilo lilikaa kiume sana na sio kama mwanamke. Bosi Dula aliniangalia sana kisha akanishika na kwenda kunifungia chumbani. Nilikuwa na hasira sana, nilibaki nikipigapiga mlango ili niweze kufunguliwa. Nilishindwa kuelewa na kujua kuwa huko nje kilitokea nini, lakini baada ya lisali moja kupita, Bosi Dula akarudi chumbani na kuniuliza, Zena, uko sawa? Nikaamua kudeka sasa. Niliangua kilio cha hali ya juu na kulalamika sana. Kwa staili hii sitaweza kuendelea kuwa na wewe. Betina atanisumbua sana. Leo amekuja na kundi, na shukuru Mungu upo. Siku ukiwa haupo si wataniumiza mimi. Zena, nisikilize mpenzi wangu. Sawa Betina nilimpenda sana, lakini wewe nakupenda zaidi. Niseme kuwa nimepata kile nilichokuwa nikihitaji. Nakupenda mpaka nachanganyikiwa. Betina amejuaje kama mimi na wewe ni wapenzi? Nilimuuliza Bosi Dula ambaye kwa sasa mimi na yeye tulilala pamoja na kuamka pamoja. Kwa sababu nilikuposti kwenye mitandao ya kijamii. Zena, penzi lako limenichanganya sana na nikaamua tu kukuweka wazi mbele ya ulimwengu mzima. Nyie majirani, itaneni huko. Mimi napendwa halafu napendwa tena. Ila bwana, naomba nikubali kuwa mimi na mai wangu kwa kweli tulikuwa tunapenda sana mchezo. Yaani sisi stori kidogo tu tunahamia kwenye mipinduko. Ila hii mipinduko inanoga kwa watu wanaopendana tu. Nyie ambao mpo kwenye vita vya dunia, mtulie kwanza. Siku iliyofuata shangazi Mama Manka alikuja nyumbani mapema sana. Sawa, shangazi aliwahi kuja lakini hakuweza kumkuta Dula kwani Dula alikuwa ameshatoka. Karibu shangazi, nilimkaribisha kwa furaha zote. Shangazi aliniangalia muonekano wangu mpya na kutabasamu kisha akazungumza. Binti yangu we, mambo si ndio hayo mama? Yaani unawaka da. Dula anajua kutunza jamani. Miezi kadhaa tu utazani ni miaka 3. Kilichobaki ni kumzalia tu. Maneno ya shangazi yalinishtua sana. Walai nilitoa macho na kumuuliza, yaani nimzalie bosi wangu? Bosi wako wakati mnapinduana, alijibu shangazi na kujitupia kwenye kochi. Kuna namna niliona aibu sana walai. Shangazi yangu huwa haangalii au hapimi uzito wa maneno. Yeye huwa anazungumza kila ambacho kinakuja kwenye akili yake. Shangazi bwana, hakuna kitu kama hicho. Hakuna kitu gani? Sawa, sina simu ya kupangusa, lakini nimeona kwenye simu ya wadogo zako huko. Hapa nimekuja kujua lengo lenu ni nini, sio akuchezee na kukuacha. Bosi Dula hawezi kufanya hivyo.
Nilijibu kwa nguvu zote, yaani nilitokea kumwamini Dula kuliko kitu chochote. Wewe, kumbe huwajui wanaume. Yaani utapigwa tukio moja tu, utatamani hata kujiua. Shangazi, wanaume wanatofautiana na Dula ni aina nyingine kabisa ya mwanaume. Ni mtu anayejielewa sana, ana moyo safi na utu ulio kamili, anajipenda sana na hawezi kuumiza moyo wangu. Nyie, najimaliza huku. Nilizungumza huku nikivuta picha yake kichwani mwangu. Shangazi aliniangalia kisha akaniambia, ushakuwa chizi wa mapenzi? Hamna bwana shangazi, lakini Dula ni mwanaume mtulivu sana. Sijawahi kuwa na mahusiano huko nyuma kabla, lakini naomba nimkingie kifua bosi Dula. Shangazi aliinuka kitini na kuanza kupiga vigeregere. Ghafla bosi Dula akaingia. Na msikilizaji, hiyo ni sehemu ya 7 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Zena. Tumeona shangazi yake na Zena yupo nyumbani kwa Dula akiwa amefuatilia kujua nini ambacho kinaendelea kati ya Zena na bosi wake Dula. Lakini wakati wanaendelea kupiga stori na binti yake, Dula naye anaingia. Je, ni nini ambacho atazungumza? Ili kufahamu kile ambacho kitaendelea hapo, usikose kufuatilia sehemu ya 8 ya simulizi inayokwenda kwa jina la Zena. Endelea kusubscribe, kulike na kucomment katika chaneli yetu ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa tunapokuwekea simulizi hii. Hii ni Zena, ikiwa tuko katika hatua za mwisho mwishoni kabisa za simulizi hii.